Atenene agundalotia Abdi Guyo bora bora jitikia na mumbe kisasa bogona kawangi mbele bigiji tenene lakisa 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 elutufi nuzara. Wapi kelele ya Kayole? Inua mkono juu jamani, inua mkono juu, inua mkono juu. Ndio gavana, asante. Inua mkono, yes, piga makofi. Asante. Atenene, yes. Asadara ofa. Asante sana watu wa Isiolo. Siasa lakisa lakisa Nutufi Nuzara. Kelele ya Kayole. Inua mkono juu, inua mkono juu. Asante, napenda hiyo view. Asante wa Kayole. DJ, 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 Gavana G4G. DJ, DJ. Sisi nayo tunasema yafune, yafune, fudatani, fudatani, yafune, yafune. Wapi kelele ya Kayole? Tarehe 9 au sio? DJ nipe ngoma, DJ nipe ngoma.
Kena tumta be kadiro satrabi mola rabi utubariki sikadam menudagai kajelum bori nulali midasi zirena jiru la baba sikadami ya rabbi abdi guyo fulobati.
Jiru tenalle Kayole kayo, Kayole kayo, Kayole kayo, Kayole kayo. Kaya kanu pirgalchawe. Eh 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 eh. Nijala tireja
Sababu
Nutile burba
finna
ona olani teekisa
ammallee wal
jarsa jaartii
Kubasa bika guddaa kubasa nama balai gargaara fulaa tuffat namtu
Abdi Guyo ituma Kayole kayo, Kayole nasubaba Kayole kayo, Kayole kayo, Kayole kayo. Eh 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 eh. Kayole kayo, Kayole kayo, Kayole kayo, Kayole kayo. Imbore, Imboa, Imboa, Tagamachumo. Nairobi town lala kirma kaptata arjoon isaa hin beekani onnee bakkalchaa wanni inni gaafatu dargaa gosotti qabu kagasanillee kadureellee kababeellee kulachuufat Kayole Kayole kayo, Wapi kelele ya Kayole? Kelele ya Kayole.
DJ, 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 nianzishie ngoma DJ. DJ, DJ. DJ, nianzishie ngoma tafadhali. Alafu nataka mkono zikuwe juu. Inua mkono gavana aone. Tunataka gavana aone. Sikadande. Boringunani jirite nalenu midasi. Sikadande ya Rabbi asifiwe. Kayole kayo. Kayole kayo. Kayole kayo. Kayole kayo. Ya, fungua njia ya gavana. Tupatie gavana nafasi.
Tafadhali gavana nafasi. Patieni nafasi gavana. Fungua nafasi hapo. Twende. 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 Twende.
Isiolo! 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 Isiolo!
Isiolo County Governor, Takatana Isiolo County Governor, Burayana Isiolo County Governor, Isiolo County Governor, Kayole Kayo, Kayole Kayo, Kayole Kayo, Kayole Kayo. Wapi kelele ya gavana?
DJ, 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 ongoja. Usiweke ngoma kwanza. Tunataka kukaribisha gavana wetu, au sio?
Haya, tuombe.
Tunataka kukaribisha gavana.
Haya, tuombe. Haya, tuombe, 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 si ndio? Tuombe, tuombe. Haya, tuombe, asante. Haya, tuombe, tuombe, tuombe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Tunaomba, tunaomba.
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذي الجلال والإكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Asante sana Your Excellency.
La.
Ya DJ, DJ. Gavana amefika na tunataka kumwimbia ngoma, au sio? Tunataka kuimbia gavana. Haya, tusikize hapa basi, ndio huyo kijana anataka kuimba ngoma.
Gavana tunamkaribisha, sio?
Haya, wacha muenda aombe na Kikristo. Mambo vipi? Mambo vipi? Ngoja tusemewe maombi na bibi wangu tafadhali.
Na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, twaja mbele yako siku hii ya leo. Tunakushukuru, tunakuinua, tunalitukuza jina lako. Baba Mwenyezi, tunapoanza mkutano huu, njoo uanze nasi na umalize nasi. Baba Mwenyezi, wewe ndio umechagua watumishi wako. Tunakuomba Mungu Baba, hii sherehe, hii election iweze kupita vizuri, tuweze kupata Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Gavana Abdi Guyo tunakuomba ukuje kwa Banjuka. Gavana, Gavana tunakuomba ukuje hapa. DJ, gavana ana request akuje hapa. Gavana.
Kayole kayo, kayole kayo, kayole kayo. Walkabana Isiolo County Governor G4G. DJ, DJ kidogo. Walkabana Isiolo County Governor.
Asante, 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 asante.
Matana Isiolo County Governor. Durayana.
Kayombo Tole, Isiolo muko, vijana muko, warembo muko. Haya, leo leo, asemaye kesho, asemaye kesho, dalili ya mvua ni nini? Sasa leo nimeonyesha kuna kando ilikuwa mshumaa ilikuwa inaonekana, naona imezimika. Simezimika. Asanteni sana wenye Isiolo. Leo ni siku muhimu sana kwenu. Naamini zote tunataka mabadiliko, si ndio? Mko tayari kwa mabadiliko? Mko tayari kwa maendeleo? Si ni timu ambayo inaunganisha kila mtu. Jamii zote ziko hapa ndani. Sawa sawa. Kwa hivyo nyinyi nyote tunaamini kwa sababu mnataka Isiolo ambaye haina ukabila, Isiolo ambaye iko na usawa. Tunawashukuru nyote kwa siku ya leo. Jumanne kesho kutwa mtatutia kura kwa ishara ya mkono. Nikisema G4G sema G4G, G4G. Asante sana. Mimi kama mwakilishi wa jamii ya Waturkana leo nawapa ishara ya kwamba jamii yangu yote iko ndani ya Jubilee na itapigia gavana wangu kura zote ya jamii. Itapigia Fatuma Dulo jamii hiyo kura zote za jamii. Itapigia Mumina Bonaya kura zote za jamii. Kwa hivyo serikali muanze kuzoea wale wawakilishi wenu mapema. Na wangu Abdi Guyo ndio huyo mnamuona. Kwa hivyo asante sana, tushikilie hivyo hivyo. Jumanne kura ni mahali pamoja, debe ijayo asubuhi. Asante.
Haya.
1 2.
Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Vijana oye! Wazee oye! Kina mama hai! Warembo mwa! Hapo sasa naona mko rada, wana Isiolo mko rada. Kwa majina naitwa Mwenda Thuranira, mbunge mtarajiwa Isiolo North.
Na najua Isiolo tumetaabika miaka mingi sana sababu ya uongozi mbaya. Na sasa imefika wakati wa mabadiliko, wakati wa maendeleo, wakati wa kumaliza ukabila. Mnakubaliana na mimi? Wana Isiolo, watoto wetu wasome. Watoto waende, watu waende college. Tumalize umaskini Isiolo. Mko tayari kumaliza Fuliza Isiolo? Basi kama mko tayari kwa mabadiliko, si mwingine atafanya hiyo mabadiliko, basi ni mimi kijana wenu Mwenda Thuranira na G4G. Tunakubaliana? Kwa hiyo sababu hapa tuangalie ukabila, tuangalie dini, sisi tunaangalia maendeleo. Si mnataka maendeleo? Mnataka maendeleo? Basi mi naomba inapofika hapo Jumanne, mimi kijana wenu Mwenda Thuranira, Guyo, Dulo, nyote mtupigie kura. Mtatupigia kura? Mtatupigia kura nyote? Nione kwa mkono wangapi watanipigia kura, wangapi watatupeleka bunge, wangapi, wangapi? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, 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 haya. Leo ni leo, asemaye kesho ni? Asemaye kesho ni? Mimi nimesimama mbele yenu kwa majina naitwa Mumina Golo Bonaya. Nawania kiti ya kina mama ile tunaita women rep. Tuko pamoja? Mko tayari? Leo hii hapa tumekutana jamii zote za Isiolo, ukweli ama urongo? Nikitaja jamii mnipatie nduru ya hiyo jamii, sawa sawa? Wameru, Turkana, Somali, Borana, Sakuye, Ng'ang'a, Wakikuyu, M37. Si mumeona? Si mumeona? Sasa wale wengine wanatuambia nini? Ni nini watatuambia? Kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya kuleta hizi jamii zote pamoja. Mko tayari? Tukishaleta jamii pamoja, tunaitisha maendeleo, si ndio? Maendeleo ya elimu, mko tayari? Vijana wetu wapate ajira, mko tayari? Wamama wapate pesa mfukoni, mko tayari? Na ya muhimu zaidi, sisi hapa wengi wetu ni wafugaji. Tunahitaji usalama ya kuweka mifugo yetu sehemu yoyote ya hii kaunti. Tuko pamoja? Hiyo ndio ile maendeleo hii team imesimama mbele yenu inawaletea. Sisi ni huduma tunataka kupea raia wa Isiolo.
Sio ukabila, sio chuki, tuko pamoja. Kama mko tayari kwa upendo, mnionyeshe kwa ishara ya mkono. Kama mko tayari kwa maendeleo, mnionyeshe kwa ishara ya. Kama mko tayari kwa usalama, mnionyeshe. Nikimalizia, nitaanza huko juu kusema kura ya rais inaenda kwa nani? Nikisema harambee, mnanipatia Baba the Fifth. Harambee! Harambee! Kura ya gavana si tunajua inaenda kwa nani? Nikisema harambee, mnanipatia mwenye mnataka apewe hiyo kura. Harambee! Harambee! Kura ya seneta mmesema iende kwa nani? Harambee! Harambee! Je, nikimalizia kura ya women rep, si tumesema ule mama aende nyumbani? Inaenda kwa nani? Harambee! Harambee! Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Salamu alaikum.
Isiolo, asalamu alaikum. Isiolo, asalamu. Sasa mimi ndo komanda ya G4G. Vijana oye! Na mama oye! Watu wa Kambi Garba mko kwa G4G. Nikisema kitu sema G4G. Isiolo, Kambi Garba, bila pesa, vijana, kina mama, wazee. Kwa majina mimi naitwa Faisal Hassan Lastborn wa Isiolo North Constituency, ambaye mimi ndo candidate wa mwisho. Mimi niko na hakika kwamba siasa ya Isiolo North imebadilika, na mimi naomba kura yenu tafadhali sana, na mnaomba mjenge G4G. Huyo ni kijana kama sisi, huyu ni kijana unaweza mshika mashati na unaweza bai rangi yako. Vijana oye! Warembo oye! Kina mama mwa! Vijana ho! Haya, nashukuru sana.
Wana Isiolo, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi naitwa Skeveji, Mama Bulapesa Ward MCA, na naunga 4 G4G kwa gavana. 4 G4G, Bulapesa G4G, Wabera G4G, Ngaremara G4G, Wamama G4G. Asanteni sana, mbarikiwe.
Hamjamboni. Salamu alaikum. Kina mama oye! Wazee oye! Basi mimi naitwa Saleso Kiambi na tarehe 9 mwezi wa 8 muamuke mapema kura mupitishe tuko sawa. Vijana oye! Serikali kabila sawa. Na hapa Isiolo Town, sisi kama wakaaji wa Isiolo Town Ukabila hatutaki. Ukabila ipelekwe huko reserve, si ndio? Asanteni sana.
Haya, haya, haya. Leo ni leo, msema kesho ni leo ni leo, si ndio? Na mnanijua nyote, si ndio? Mumeona wale watu waoga vile walikuwa wanafanya, si wameona wameshindwa? Washindwe, waende nyumbani. Mimi nafikiria mnanijua na mumenipigia kura 2017, si ndio? Na mnajua maendeleo yangu, sio? Kidogo jameni, mnisikize. Mimi nimefanya maendeleo kadhaa katika Isiolo na watu wauze sera zao, si ndio? Unachaguliwa na sera yako, sio? Unachaguliwa na maendeleo ambayo umefanya, sio? Ama ni kupiga ngoma ya kusema Fatuma Dullo kwenda nyumbani? Sera, ngoja ngoja, mwenye anatafuta kura kama mimi, si ndio? Hata yeye ni mwombaji, sio? Anasema Fatuma enda nyumbani, yeye ndio ataenda nyumbani. Tumekubaliana? Na nyinyi ndo mtampeleka nyumbani. Mimi ningependa kusema hivi jameni, mumeona makabila yote hapa, si ndio? Isiolo iko hapa, pale iko ukabila peke yake. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Kwa hivyo mkitaka kumaliza ukabila katika Isiolo, Timbisi waende nyumbani. Sasa nitamalizia. Mkitaka maendeleo, chagua Azimio. Tumekubaliana? Mnataka viongozi ya maendeleo ama viongozi ya nyimbo na ukabila? Maendeleo sio? Ukitaka watu wa Isiolo washikane, chagua team Azimio. Sema Azimio.
Kwa vijiji watanunua kura kwa polling station. Mutakubali? Mutakubali? Mukiona hawana pesa, sio? Hawana pesa, sio? Na mimi naomba nyinyi, ngoja ngoja, na mimi naomba nyinyi mjitokeze kwa wingi, mchunge kura zetu. Muko tayari? Muko tayari? Kwa hivyo tunapatia Team BCE warning. Tumekubaliana? Wakishindwa waende nyumbani, vitisho hatutaki Isiolo. Mimi nawaomba wananchi wa Isiolo, najua Waturkana wako wapi? Wapi mkono ya Waturkana? Wapi mkono ya Wameru? Wapi mkono ya Wasomali? Wapi mkono ya Wakikuyu? Wapi mkono ya Wasomali? Wapi mkono ya jamii ndogo ndogo? Si unaona hapa tuko na sura ya Isiolo? Kule kwenu kuna sura ya Isiolo? Hamna, sio? Mimi nawaomba tafadhali, tarehe 9 usubuhi mapema uhakikishe uko kwa polling station. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kura ya gavana mnapigia nani? Kura ya gavana mnapigia nani? Kura ya women rep mnapigia nani? Kura ya Azimio mtapigia MPs wote ambaye iko chini ya Azimio, tujue nani atashinda, sio? Yule atashinda ni Azimio, si ndio? Yule atashinda ni Azimio, si ndio? Na kura ya seneta mtapigia nani? Sasa naomba nyinyi wananchi wa Isiolo, tukitaka maendeleo ikuje Isiolo, na waomba kiti ya rais. Tumekubaliana? Mtajenga rais wa tano nani? Twende pamoja. Raila Amolo Odinga. Mkono Raila. Asanteni sana, Mungu awabariki.
1 2.
Masaa ya kufunga kampeni, si ndio? Na ni mzuri tukifuata sheria, si ndio? Niko na ndugu yangu hapa, mimi nilikuwa nafikiri ni mdogo kuliko mimi, lakini mwana tuko age mate. Anaitwa Kenneth, mnamjua KT? Si awasalimie. Aongee jambo. Karibu sana mheshimiwa.
Azimio! Azimio! G4G! G4G! Kabla nizungumze kwanza, acha nimintroduce ndugu yangu ambaye alikuwa running mate wangu, Ibrahim Mohamed Isaka, wasalimie kwanza, sio?
Vijana oye! Wamama oye! Vijana oye! Isiolo mko poa? Leo mumeamua, mumekataa ukabila. Kura ni kwa nani? Kwa Azimio, semeni kwa Azimio. Sisi kama vijana, ndugu yangu na KT, tumeamua tuna support G4G kwa governor. Hakuna haja ya kuharibu kura, kura yote iende kwa nani? Kura yote iende kwa nani? Tarehe 9 sisi yote tunatoka, sio? Ndani ndani, kura ya G4G. Azimio baba pia. Asanteni sana Isiolo.
G4G? Azimio! G4G! Sasa leo nataka kueleza ya kwamba tulikaa chini kama Wameru, kama chama ya PNU, tukaangalia, tukaketi na ndugu yangu na chama ya Jubilee, tukasema lazima tukae tushikane pamoja ili tuweze kuleta maendeleo ya Isiolo. Mnakubali? Mnakubali hiyo? Na tukasema sisi hatutakubali kupatia wale watu wa BCE nafasi wakuja waharibu kaunti yetu. Ni kweli? Mtakubali BCE? Nani anakubali BCE hapa? Kwa hivyo wakati simu wajue tupo site ama sio? Tupo site, sio? Na tuonyeshe hiyo tarehe 9. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi kama Wameru na chama ya PNU tulisema sisi tutaunga ndugu yangu mkono. Tarehe 9 tutamwekea kura yote ya Wameru, na nyinyi pia tuwaombe mtuwekee kura yetu kwa mambo fresh, sawa? Tunashikana sisi kama jamii moja hapa hivi kaunti ya Isiolo. Jamii moja, nikisema jamii moja yetu ni jamii ya Waturkana, ya Wameru, ya Wasamburu, ya Wasomali, Sakuye, Gare na wote, sio? Hiyo ndo jamii moja. Hii ya BCE hiyo ni shetani ingine hiyo, si kweli? Mtakubali shetani kweli hapa? Hatuwezi tengwa na watu moja ambao wanasimama kivyao, hatuwezi kubali. Gavana wa BCE nilifanya na yeye kazi na mimi najua hatoshi. Hapo sawa? Tutakubali kurecycle mtu ambaye tunajua tupeleki pahali? Tutarecycle upuzi? Barabara ya kwenda hivi iko open, sio? Ateremke moja moja mpaka Elu. Hapa ina wenyewe. Hawa mnaona hapa ndio vijana wa Isiolo, sio? Serikali ni ya vijana ama sio vijana? G4G? G4G? Sisi kama team KT tunasema KT for G4G, sawa? Kwa hivyo tunataka tuhakikishe tarehe 9 ikifika, sisi kwa timu yangu huwa tunasema tukienda kwa debe ni kuweka, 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 sio? Saa 3 asubuhi tuko na kiti hapa, na nataka kueleza ya kwamba tukisikizana na ndugu yangu tuliamua serikali ni kubwa na viti ni mingi, sio? Akichunga hapa hivi kwa kaunti, ile itafute nafasi huko juu, nichunge huko ile inapatikana, nampatia anagawa pande hii, sio? Mtakubali hiyo? Hiyo ni mambo mzuri. Kisha pia nataka kuwaomba kura ya rais. Ndugu yangu hapa hivi ama mimi ama hawa wenzangu hapa hawawezi fanya kazi bila kuwa na nguvu kutoka huko juu, si ni kweli? Kwa hivyo tunasema tarehe 9 pia tukienda kwa debe ni nani? Ni nani? Baba ni nani? Raila Amolo, Raila Amolo Odinga, sio?
Deputy wake kina mama amepatiwa nafasi mara ya kwanza, sio? Kwa kiti ya pili Kenya mzima. Kina mama mnakubali? Mnakubali hiyo? Kwa hivyo tarehe 9 tuko pamoja. Hao wengine BCE, hao hatujui watafute njia mbele wataenda, lakini tunajua tunasimama na nani? Tunasimama na nani? Tunasimama na nani? Na mkumbuke pia ndugu yangu mambo fresh, sio? Ukisema mambo pia unasema fresh ama vipi? Sio? Wengine pia wako mama yetu mnamjua na ile kazi amefanya ama hamjui? Mnajua? Mnajua ile kazi mama amefanya? Aendelee. Mama aendelee. Wangapi wanasema mama aendelee, mkono juu? Na dada yangu pia. Huyu ndo anapeleka hawa watu wa BCE nyumbani, sio? Tarehe 9 kura kwa nani? Kwa nani? Na ndugu yangu pia huko nyuma msimsahau. Na kuna wajomba wangu wawili pia pale wa MCA tuko nao, sio? Asanteni sana, Mungu awabariki, tuko pamoja. Mimi najua tarehe 9 tuko na ushindi. Ama nani yako na doubts? Nani yako na shaka na hiyo? Iko wasiwasi? Tarehe 9 Jumanne, kila mtu atokee na mapema, sio? Tupeleke wale wengine nyumbani. Safi sana, asanteni, Mungu awabariki sana.
Wapi nduru ya KT? Haya, asante. Watu wa Isiolo, asalamu alaikum. Hamjambo. Leo ni leo, si ndio? Asemaye kesho ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Si tutawatuanga kama kawaida, si ni ukweli? Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2022 mjitokeze kwa wingi, tupeleke hii watu nyumba. Na mimi sina shaka ule chokora ya matope tarehe 10 atakuwa gavana wa Isiolo. Si tuko pamoja? Mimi nakaa matope. Haya, haya, DJ. Nauliza jameni, mimi nakaa matope. Basi hiyo matope ikifika tarehe 10 atawatuanga kama kawaida na akuwe gavana wa jiji la nini? Tunakubaliana? Si umeona dalili hiyo kwa kitu? Hakuna, si ndio? Basi sisi tunataka Isiolo ambaye jamii yote wanajivunia. Tunataka Isiolo Mumeru wanajivunia. Tunataka Isiolo Mturkana anajivunia. Tunataka Isiolo mpaka ile kabila kidogo ya Ndorobo wanajivunia. Tunataka Isiolo Samburu wanajivunia. Tunataka Isiolo ambaye Mborana anajivunia, si ndio? Tunataka Isiolo ambaye Mgabra anajivunia, si ndio? Ana feel mzuri kukaa ndani ya nini? Hatutaki Isiolo ikae kama Marsabit. Tunaelewana? Tunaelewana? Tunataka watu wafanye biashara yao 24, si ndio? Si huko umeona saa hii iko curfew. Tunataka mambo kama hiyo ndani ya Isiolo. Na mnajua jina yangu kweli? Mnajua jina yangu jameni? Jina yangu ni gani? Hebu mrudie tena.
Basi. Mimi nataka kuwaambia mkienda kulala mjue hii watu ya BC kutoka juu mpaka chini tutawatwanga kama kawaida. Hawatapata gavana, hawatapata seneta, hawatapata mjumbe, hawatapata kitu yoyote. Ndio wajue hii kaunti kila mmoja anahitaji mwingi. Si ni ukweli? Si tuko pamoja? Si tuko na Waborana hapa? Si mnaona jenu MRQ ama muoni? Inaonyesha kabila yote wako represented wapi? Borana ako wapi? Mturkana ako wapi? Mumeru wako wapi? Msamburu wako wapi? Ndorobo wako wapi? Sakuye wako wapi? Gabra wako wapi? Kila mtu wako wapi? Bas. Bas. Haya je. Unajua masaa ya official campaign imebakia dakika 2 peke yake. Lakini mimi nataka kuchukua hii fursa kushukuru ndugu yangu sana. Yeye amesacrifice kwa sababu ya mapenzi ya watu wa Isiolo. Amependa watu wa Isiolo kuliko vile anajipenda yeye. Akasema hatuwezi poteza hii fursa, tupatie hawa watu nafasi. Nauliza jameni, mtu mulipatie miaka 5 akafanya kazi, akalala kwa class, akaiba pesa yote, akapelekwa kotini, anarudi kufanya nini Isiolo? Watu wa Isiolo, ukitaka hospitali ikose dawa, chagua mwizi, si ndio? Ukitaka hospitali ikose nini? Unachagua nini? Ukitaka mkose mabarabara, unachagua nini? Ukitaka watu wakose shule, unachagua nani? Ukitaka mtu ambaye atavuruga Isiolo, unachagua nani? Tuko pamoja? Tunaelewana? Mtapeleka hiyo mkora nyumbani? Tutampeleka Helu? Tutamrudisha apumzike? Awachie watu wa Isiolo wajitawale. Si ni ukweli? Kwa kinyang'anyiro wa Isiolo tulikuwa vijana watatu wa Isiolo. Mmoja alikuwa ni KT, si ndio? Wa pili alikuwa ni Msentene, si ndio? Watatu ni nani? Si ni mimi? Sasa jameni, kwani Isiolo hakuna wanaume? Tuimport watu kutoka wapi? Marsabit. Tumekosa wanaume ndani ya Isiolo? Tumekosa viongozi ndani ya Isiolo? Utuwekee mtu kutoka lori utuletee hapa Isiolo. Arudi wapi? Arudi wapi? Na nataka kuuliza hili swali. Mtu ambaye ako na sukari na pressure na anaweza kazi? Hata moja. Iko kazi anaweza? Hata moja. Si amelemewa kila kitu. Mtu amelemewa kila kitu anafaa kupatiwa nafasi ya kucheza na mali ya umma. Tunaelewana watu wa Isiolo? Tunaelewana watu wa Isiolo? Tunaelewana? Mimi sitaki kutukana, si ndio? Huko kina nilipoona anaangalia picha yangu, ana address picha yangu jameni. Hiyo ni uoga sampuli gani jameni? Una address picha ambayo imewekwa kwa ukuta kwa nini? Siku hiyo ako hapa. Si ani address. Mimi nimekubali mimi ni chokora, lakini nitakuwa kama na nini?
Tuko pamoja. Tunataka kuambia watu ya Isiolo, mtu akuwe amezaliwa katika hali ya uchochole, akuwe hana baba, akuwe hana mama, anaweza kuwa gavana wa nini? Si ni ukweli? Si mimi nilikuwa chokora vile anasema. Si nimeongoza Nairobi nikiwa tu chokora. Nitaongoza Isiolo nikiwa tu chokora. Iko shida gani? Basi. Si ni ukweli? Mimi nataka kumwambia leo haya, nilisikia akisema amechukua lami. Jamani, tarehe 10 atashangaa sana. Atashangaa, apigwe na presha na sukari, alale kwa juu. Atashangaa sana. Mimi nataka kumwambia hata vijana wa Kasanya wanaweza kuwa gavana wa nini? Aheshimu watu, si ndio? Ajifunze kuheshimu watu, si ndio? Hawana. Haya, haya, haya. So sisi kama Team Jubilee tuko na agenda na vision kwa hii kaunti ya Isiolo. Sisi tunauza sera ya kuendesha Isiolo. Mimi nasema nikiwa gavana wa Isiolo nitashughulikia hospitali ya Isiolo itoke level 4 iende level 5. Unafahamu hiyo ni kusema nini? Mnafahamu watu wa Isiolo ni kusema nini? Hiyo ni kusema serikali kuu itapatia Isiolo Referral Hospital zaidi ya bilioni 1. Zaidi ya bilioni 1 ikiingia hiyo hospitali, hakuna siku hospitali itakosa dawa. Tunakubaliana? Hakuna siku utaenda hospitali ukose mashini ya kuangaliwa. Si tunakubaliana? Tunakubaliana? Hiyo ndio kazi Guyo anafanya. Mimi sasa kujua mambo ya Doyo. Mimi hiyo ndio kazi nataka kufanya. Mimi nimesema nitahakikisha barabara kutoka Isiolo inapita Mati mpaka Dadasibasa imewekwa nini? Ukimuuliza, nimesikia siku hizi akisema hata hataweka lami. Aambiwe Isiolo County haina capacity ya kuweka lami hiyo barabara. Na kama hauna network, network yako si 4G ama 5G kama ya Guyo, hautaweza hiyo kazi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wewe kama huna network umepoteza, unaweza fanya hiyo kazi? Sasa mtu ametoroka kwa serikali, ameenda huko kwa opposition, ataweza kufanya hiyo kazi? Na nataka kuambia tarehe 10 president anakuwa nani? Raila. Tunaelewana jamani? Kabisa. Tunaelewana kabisa, si ndio? Sisi tunataka kuendeleza Isiolo. Tunaelewana? Sisi tunataka kuendeleza nini? Mimi nilisema nikiwa gavana nitamaliza ile project yote Dr. Kuti ameanzi. Hizo project ni gani? Tunaanza na abattoir. Tunaelewana? Tukimaliza hiyo abattoir, vitu tatu itafanyika katika Isiolo County. Vitu ngapi? Ya kwanza, ushuru ya Isiolo County itapanda juu. Ya pili, vijana wa Isiolo County watapata kazi. Ya tatu, maisha ya wafugaji itabadilika. Tuko pamoja? Tunaelewana? Hiyo ndio kazi Guyo anafanya. Ya tatu, tutamaliza ile soko iko pale. Na tukimaliza, wale walikuwa wanafanya biashara hapo ndani ndio tutawapatia. Tunaelewana? Hata kama wewe ni Sakuye kama mimi na huko na soko hapo hautapata. Kwa sababu sisi uongozi wetu ni ya uadilifu. Tunaelewana? Watu wa Isiolo hatuelewani. Tunaelewana? Mimi nimesema nikiwa gavana nitahakikisha hii TTI iko hapa Garbatula na Marti tumeequip, ndio ili tupatie vijana wetu njia ya kujipatia ajira.
Yote hamwezi andikwa kazi, ndio? Lazima tuwapeleke huko mjifunze skills ya kujitafutia chakula. Tunaelewana watu wa Isiolo? Tunaelewana? Hiyo ndio kazi Guyo atafanya. Mimi nikichaguliwa gavana, nitaongeza hospitali level 4 Garbatula na Merti. Kwa sababu ya kufanya hiyo ni ku ease pressure kutoka Isiolo Referral Hospital. Tunaelewana wajameni? Mimi nimelelewa hapa Bula kidogo na nimeona Bula inakaa kama Mathare. Tunaelewana? Kwa sababu barabara zinatengenezwa Tumuroga, Bula inafanya nini? Tutahakikisha Bula pia iko na barabara ya la, si ndio? Wajivunie kuwa ndani ya nini? Na hiyo haitafanywa na kaunti, hapana. Serikali kuu ndio itafanya. Kama huna network utafanya hiyo kazi? Kama network yako ni 1 GB utafanya hiyo kazi? Hautaweza jameni. Watu wa Isiolo tunaelewana kweli? Tuko pamoja? Si tutawatwanga kama kawaida? Tunawatwanganga tu, si ndio? Na tutawatwanga. Si hawa ni mboga? Si ni ukweli? Haya, sasa mimi nataka kuwauliza swali moja. Kiti ya president mtajenga nani? Raila hajasikia bado. Unajua mko live. Mpaka president anaangalia, mtajenga nani? Hao watu nilisikia wakisema mimi nimewapeleka kwa polisi. Mimi sipelekangi watu kwa polisi. Ile upumbavu ulifanya nimekupeleka wapi? Si ni ukweli? Kama unasimama unasema damu itamwagika hapa. Inamwagika kwa sababu ya nini? Sio mimi nilikwambia useme, si ndio? Nimesikia wakisema watanyima watu kupiga kura. Jameni, wewe ni nani unyime mtu kupiga kura jameni? Who are you? Wewe ni nani? Kura itapigwa na tutaimba Sarki hapo juu na tutawashinda. Haya DJ, nataka kuambia leo Kubisera na Kotija kura itapigwa mchana, tuimbe Sarki hapo, tuwashinde hapo na hakuna kitu tunafanya. You can do nothing. You can do. Tunaelewana? Ule analala kwa usingizi anafikiria atanyima mtu kupiga kura, ajue anacheza na watu ambaye sio watu ya kawaida. Tunaelewana? Wewe mahali unaota ndoto yako hiyo ya mchana, ati utanyima mtu kupiga kura. Bure kabisa. Bure kabisa. Mwambie mimi naitwa Abdi Ibrahim. Hata Sonko alijaribu kashi. Mimi siwezi jaribiwa na makaratasi ya mbio. Hapana. Hapana, eh? Tunaelewana? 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 Hakuna mtu atazuia mtu kupiga nini? Kila mtu atapiga, waimbe Sarki kwa hiyo polling center, watangaze wameshinda na waende polepole nyumba. Na hakuna kitu utafanya jameni. Hakuna. Hakuna kabisa. Sisi tumepita kiwango class ya kutishwa na mtu yoyote. Tumeelewana? Ati iko wengine wanatembea hapo wanasema iko bunduki. Wacha bunduki kuja na bazuka. Wacha bunduki. Bunduki ni kitu kidogo sana. Hiyo ni kitu kidogo sana. Tunaelewana jameni? Watu wa Isiolo tuko sawa? Weka ngoma DJ.
Tunataka. Haya, sawa. Asante sana. So mimi naomba watu wa Isiolo, mkifika hiyo tarehe mwende mpige kura, mwende nyumba. Tunaelewana? Usikae kwa polling center, enda nyumba, enda upumzike, enda angalia TV, kwa sababu ikifika tarehe hiyo usiku hiyo Jumanne tutakuwa tumetangazwa kama washindi wa gavana wa nini. Tunaelewana? So mimi nataka kujua ile viti ingine mtachagua nani, si ndio? Ama ni wachana naye? Ni wachana naye, si ndio? Ni wachana naye? Nimesema ni wachana naye. Ninaambiwa masaa ya kampeni imefanya nini? Imeisha. Saa 12 imefanya nini? Sasa ukifika hiyo siku, kwa uwezo wa nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, viongozi ambayo wako hapa kwa hii inajiita ni MOTI PLAZA. Wengi wao watakuwa wamekalia nini? Si ni sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Yeah. Wapi kelele ya G4G? Yeah, tunataka chokora. Tunataka chokora. Tunataka chokora. Tunataka chokora.